Hivi burudani hiyo ilikuwa murua zaidi.
Mm.
Sio kisa pombe.
Na maleseni, anataka kunywa maleseni
Sasa ndo najaribu kuwaza hivyo. Ushaambiwa sasa hivi kulewa mpaka uwe na leseni. Yaani wewe
au miezi 3. Sasa utaamua ulewe, enda miezi 3, utafute leseni unywe, upelekwe, upewe ulinzi.
Ufungue leseni
mimi najua leseni kwenye mambo mengine. Sasa mpaka na kulewa pia una na nadhani tumemwelewa, urais kwa tiketi ya chama cha wakulima pale Zanzibar.
Yaani hivi unalewa na unapewa leseni. I mean na unapewa ulinzi. Mm.
shaji.
Bwana Saudi umeweza kumsikia na tumezisikia hoja zake. Nadhani kama tumeweza kuzisikiliza hoja zake nne hapa.
Mm.
Kuna
Mimi ninazo kama kadhaa nimezihifadhi.
vijana watapewa pesa za mahari muoe bure.
Ah, lakini pia kitanda, uzazi, msikimbie uzazi. Ndugu zangu, Zube Fau, msikimbie uzazi. Futi 2, 1.5, isizidi hapo, yani tatu, yani tatu nyie ndo
Vitanda vya futi 6 kutakuwa hakuna.
Na hiyo hoja yake kwanza ya kitanda, kwa kweli yani mimi sijamuelewa kinamna moja, kwa sababu yeye alikuwa anazungumzia jambo la kuzaa, si ndio?
ya vitanda. Eh.
Jambo la uzazi.
Eh.
Sasa anaongelea vitanda.
Mm.
Sasa sijajua kwake yeye kwamba ukaribu au siku hizi mimbi na inasababishwa.
Amesema, naomba nimjibu hata kabla hajaniuliza.
Muulizeni. Muulizeni.
Amesema kwamba vitanda vinachangia kurudisha nyuma au kupunguza rate ya nini ya watu kuzaliana. Kitanda cha 6 kwa 6 kinafanya baba anakuwa mwanzo wa kitanda, mama anakuwa mwisho wa kitanda, kwamba hapo katikati kunakuwa na usawa, yani I mean kunakuwa na nafasi.
Wazi ambapo tunaweza tukalaza hata mgomba pale
Yes. Ehe, hata watoto wawili watatu. Hiyo haiwezekani. Turudi kule kwenye vitanda vya kamba, vitanda vya kamba futi 2 3 umemaliza.
kwa mababu zetu wale.
Kwamba kila ukigeuka lazima mgusane, baba huyu hapa, mama huyu hapa. Si unanielewa?
Huo mguso sasa, mguso mkishagusana
Ehe, naamini lazima uzalishaji utokee. Si unanielewa?
kwa yani kivipi? Yani kwa
Wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima, sawa?
sawa, lakini hii hoja
Usitake baba watu waonekane aliongea mambo ya ajabu. Yeye amesema vitanda. Kwa hiyo tusitike hapo kwenye vitanda.
kwenye vitanda pale.
Eh.
Unavyohisi inaweza ikawa ni rahisi Irene, kwamba yeye anadai kwamba atahakikisha mafundi wote, hakuna fundi ambaye anachonga kitanda cha futi 6 kwa 6.
Kwa
Yaani vitanda vianzie futi 4 kushuka chini.
Kama mmempa ridhaa kama rais wenu, amri zinatekelezwa, unajua eh? Ndio maana anaambia usipite hapa, haupiti. Eneo la jeshi usipige picha, haupigi. Kwa vitanda ni futi 4, ukikuta umetengeneza futi 6, wewe ni ndani. Wewe ni hatua zitachukuliwa.
Ndugu yangu alisema hoja ya vitanda kuwa futi 2 au 3 yeye hajaona shida, ila
Mm. Eh. Mm. Yaani nahisi baba anachoshindwa kujua ni kwamba sasa hivi watu wanatumia uzazi wa mpango. Sasa hivi watu unajua kuzaa ni kuamua. Yaani watu kuwa na familia au kuwa na watoto, idadi ya watoto ni wao wanakaa wakapanga wakaamua. Sio kwamba eti kitanda sijui nini na nini sijui kuwapa watu mahali sijui nini. Hivyo kama mtu hajataka ni hajataka tu.
Miongoni mwa hoja zake, hoja mojawapo kwa anampatia pesa ili aweze kuoa.
Mm. Mm.
Na mimi nikasema sasa safari ya Zanzibar hiyo inakaribia, maana nilikuwa nasubiri kwa hamu sana nafasi kama hizo zitokee, maana zilikuwa nchi za wenzetu huko tulikuwa tunashindwa
Eh. Eh. Eh.
Nakumbuka
Mm.
kuzifuata.
Gaddafi.
Yes.
Gaddafi yes alirahisisha katika mambo ya kuoa yes.
Ndoa. Mm.
Yaani serikali of course ilijaribu kutenga kiasi kabisa kwa ajili ya vijana ili waweze kuoa. Sasa kwa huku kwanza tukianza na hoja yake ya kwamba kuna siku hizi kidogo jambo kubwa la uzazi kidogo kwake yeye analiona labda ni shida. Sasa nikianza hivi, Light akipewa ridhaa akaingia madarakani na sera yake ikatekelezwa ya kwamba vitanda viwe futi alizozisema yeye na watu wakaanza kuzaliana.
Mm. 3 mpaka 4. Mm.
Je, kipi kinaenda kufanyika? Kwa sababu mi naamini sawa nanili kupitia nanili uzazi maendeleo yanaongezeka kwa sababu tutapata nguvu kazi ambao watakuja kuongeza katika uzalishaji wa taifa.
Nguvu kazi. Yes. Mm.
Lakini sasa hakuna mazingira tofauti. Kila leo wanalia vijana kwamba hakuna ajira. Je, wanaokuja wanaozaliwa haya watafanyaje? Yaani kama tu sasa hivi yeye kwake yeye anaona kwamba Kidogo idadi haitoshi, nguvu kazi haitoshi, anataka watu wazaliane. Je, watakaozaliwa wataikuta hiyo hiyo hali?
Ameeleza, amefafanua
Amefafanua kwamba serikali yake ina pesa nyingi.
mpaka inaibiwa kwamba watu wanapiga hela zimeibiwa, sijui bilioni mia ngapi, sijui nini na nini.
Mpaka pesa inaibiwa. Yaani CAG anakuja anafunga hesabu, anagundua kwamba mahesabu kuna pesa kibao zimeibiwa.
Kwani yes, hizo hela ambazo zilikuwa zinaibiwa sasa ndo zitalea familia, kwa sababu sio kwamba atakupa tu mahali, hapana, atakupa mahali na kiinua mgongo.
Kwa sasa hizo ndio zitakuwa sasa za vijana. Ndio utapewa bwana Faustini.
Mkifika huko kaanzisheni biashara, sio lazima mpaka tuwaajiri.
Lakini hii yawezekana labda kuna tabia ambayo ipo na yawezekana haiwapendezi wa Zanzibar.
Mm, mm,
Ndio,
Yawezekana labda kuna tabia ya mabinti kuwa na mahusiano na vijana ama au wa mabinti ambao wapo kwenye mahusiano bila ya ndoa.
yes.
Kwa yawezekana labda kiuhalisia haipendezi, sawa?
Mm. No, kuna haya mahusiano sugu tunayaita.
Kidini, kwenye kidini haipendezi.
Yes. Eh.
Kwa na Zanzibar tuna imani kwamba
of course.
Mm.
wamestiki sana kwenye masuala ya kidini.
Mm.
Kwa hiyo yawezekana kwamba wanatamani kuzuia hilo, ila sasa kuwazuia kwamba
Sababu amekwambia mfungo tatu watu wataoa, mfungo saba Ramadhani wataoa. Yaani wewe nyie mtaoa tu.
kwa hiyo kuwazuia kwamba kuwazuia msiwe na mahusiano haiwezekani.
As long as ni kipindi cha kuoa mtaoa. Mm.
Kwa hiyo itabidi sasa mpewe pesa vijana ili muoe.
Mm. Tuhalalishe. Mm.
Kwa wapi pesa mahali?
Afanye kuwahi tu.
Ndio hivyo, uende
Naiona fursa hiyo, kula yangu tu hapo.
fursa hiyo imekuja, bwana mzee akishachukua pale rungu la urais atagawa pesa za mahali, mtaoa.
Mm. Yes. Mtaoa, vitanda vitakuwa vidogo.
Hiyo ni pointi yake mojawapo ya pili, lakini akaja pia akazungumza swala la
Mm.
Pombe.